Na fedha hazinifikishi nyumbani mwa Mungu niliyemwasia, lakini nimekombolewa kwa damu, kwa hiyo nitachukuliwa mbinguni. Nimekombolewa pasipo mali, kwa neema nimeokoka, ni bei ghali kwa damu yake alilipa deni langu. Bwana Yesu asifiwe.
Praise be to God.
Nategemea tumesikia sehemu,
I hope that we had a place.
tena sehemu ya kutosha
That's enough.
yenye maana kwa maisha yetu,
Where the importance of our life.
ikituzungumzia kuwa kwa damu ya Yesu tumepata kuhurumiwa.
Amen.
It told us that through the blood of Jesus we got grace, we were forgiven.
Bwana Yesu asifiwe. Dhahabu na fedha haviwezi kunikomboa.
Our riches cannot save me.
Hakuna hata siku moja mwanadamu.
Never in life will riches or gold save you.
Usidanganyike
Don't be lied to.
na vyote ulivyo navyo vinavyokuzunguka ni vya muda kitambo,
All that you have, those things that are surrounding you, they are only for a temporal time.
utaviacha, wala hata vyenyewe vikuache mapema.
You leave them behind, and they may leave you.
Si yote yanawezekana, kanisa la Mungu.
It's all possible.
Utajiri kuna wakati unakutoka,
Riches can leave you, and then you become poor.
unakuwa tena maskini, unakuwa ombaomba.
You become a beggar.
Lakini itakuwa ni vema zaidi tuelewe na tutambue kuwa utajiri wetu hautachangia hata chochote ili mlango wa mbingu utufungukie.
So it's better to understand and to know that our riches, we only want the door of heaven to open for us.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo, kama jinsi ilivyo, tuchunguze na muda,
And we're going to look at the time.
tunakwenda kusikia neno la Mungu.
We're going to listen to the Word of God.
Neno la Mungu ambalo tunakwenda kulisikia
The Word of God that we're going to listen to,
linasema hivi kwa kifupi:
it says this in short.
dunia inatafuta watoto wa kifalme na watawala.
The world is looking for children of the kingdom.
Je, wewe kama mwana wa Mungu unaokota chakula cha kutosha kwa familia?
You as a child of God, are you picking up enough food for the family?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Tutaomba msomaji, tunajua hapa pako ambao herufi haziwaponyoki kwa macho. Amena.
Amen.
Watusaidie kwa kusoma katika kitabu cha Kutoka,
We're going to ask the reader to read in Exodus,
Agano la Kale,
in the Old Testament,
kitabu cha Kutoka sura ya 16
Exodus chapter 16,
kuanzia 11
from verse 11
hadi 17.
to 17.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ndiyo.
Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo, kitabu cha Kutoka 16, tunaanza 11, tutaishia mpaka 17.
Amena. Ndiyo. Ndiyo. Amena.
Tunasoma hayo kwa jina la Yesu Kristo.
Ndiyo, tutaenda taratibu. Kuna wakati tutakuwa tunasimama kidogo ili twende tunaelewana. Huwa mara moja wana wa Mungu tunasoma alafu nakutana ya moja yanapita, sivyo?
We'll go slowly so we can understand everything.
Itakuwa vema tena na bora zaidi tupate kuelewa yale ambayo Mungu anasema nasi. Ndiyo.
Bwana akamwambia Musa akisema, Nimesikia manunguniko ya wana wa Israeli.
Ndiyo. Hapa ni wakati wana wa Israeli walikuwa wakitoka Misri wanaenda katika nchi ya ahadi.
This is the time when the children of Israel were leaving Egypt and going to the promised land.
Kama vile na sisi leo tuko tunatoka katika ulimwengu ili tuingie katika ufalme wa mbingu.
Just like us today, we are leaving this world so that we can go into the kingdom of heaven.
Manunguniko
The worries and the pain,
yakawa katikati ya wana wa Israeli
that was in the children of Israel.
katika safari yao.
In their trip, in their journey,
Hivyo na sisi
same way as us,
katika kutoka kwetu ndani ya dunia hii
as we leave this world,
tukielekea katika ufalme wa mbingu, na sisi manunguniko yapo.
as we're headed to the kingdom of God, there are also a lot of troubles.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndiyo tunaendelea.
Waambie ukisema, magharibi mutakula nyama na asubuhi mutashibishwa na mkate.
Ndiyo. Waambie wana wa Israeli kuwa watakula chakula.
The Lord spoke to Moses and tell them that you'll eat meat.
Walisema eti asubuhi watakula nini?
Nyama.
Magharibi. Turudilie ndani tena.
Munasema contraire. Magharibi mutakula nyama
Bwana Yesu atusaidie.
In the
Amena.
na asubuhi mutakula mkate.
evening you'll eat meat, and in the morning you'll eat bread.
Amena. Ndio kwa maana natamani twende taratibu ili tupate kuelewa.
That's why I want us to go slowly so that we can understand.
Amena.
Amen.
Watakula mkate asubuhi,
They'll eat bread in the morning, and in the evening
magharibi watakula.
Nyama.
they'll eat meat.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na mara nyingi huwa natazama katika hali zetu za kibinadamu, asubuhi tunapenda kamkate. Sijui kama ndio koleo yametoka hayo.
And look at our habits right now. In the morning we like bread.
Amena.
Amen.
Haiko vile, si ndivyo mara nyingi tunapenda kufanya?
That's how it is.
Ndiyo, tunaendelea.
Na mtajua ya kama mimi ni Bwana Mungu wenu.
Na mtajua kuwa mimi ni Bwana Mungu wenu.
Then you will know that I am Yahweh your God.
Amena. Ndiyo.
13. Na ilikuwa magharibi, kanga wakapanda, wakafunika kambi. Asubuhi umande umelala kuzunguka kambi. 14. Na wakati umande uliolala ulipopanda, tazama juu ya uso wa jangwa kitu kidogo cha mviringo, kidogo kama sakitu juu ya nchi.
Ndiyo. Amena.
Amen.
Saa zingine dada naye atusaidie kwa kusema, huenda wengine wanaosikia lugha tupate kuelewana, wala tukomboe muda. Amena.
Amen.
Tunasikia ilipofika magharibi,
We heard that when it got to the evening,
kanga zimefurika kambi nzima ya wana wa Israeli.
there was a quail came and covered the camp.
Wana wa Israeli wakaona hivyo, wakaona miujiza na makuu ya Mungu,
The children of Israel saw that. They saw the miracle and the greatness of God, being given meat without doing anything.
kupewa nyama bila mawindo. Amena.
Amen.
Yaani akili za mwanadamu hazikupata kufanya kazi yoyote.
The mind of the humans, they didn't do anything, they didn't do any work.
Tumekombozwa wala tumekombolewa pasipo dhahabu na fedha.
We were saved without giving anything.
Mwimbaji anaimba hivyo. Amena.
The singer sang that.
Amen.
Ilipofika asubuhi, wameona umande,
When it got in the morning, they saw manna.
umande ukapanda, halafu wakaona kitu kidogo juu ya umande. Bwana Yesu asifiwe sana.
Then they saw something small on top of the
Amen.
Ndugu zangu, tuko katika safari.
snow frost flakes. We are on a journey.
Wanaotafutiwa ni watoto wa kifalme na watoto wa watawala.
Those who are being looked for are the children of the king.
Je, wewe unaokota chakula chako namna gani?
How are you picking up your food?
Wala unaogotea jamaa lako namna gani chakula?
How are you picking food for your family?
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia ili manu kitu kidogo mkate uonekane, ilibidi umande upande.
Just for bread to show up, there had to be a layer of dew on the ground.
Mungu hapani vilivyo vichafu.
God doesn't give dirty things.
Mkate ili upate kushuka, ilibidi Pawe umande ambao utaziwia uchafu wa udongo na mkate, mwanadamu akule kilicho chema.
For the bread to come down, There had to be dew that was going to protect the dead from touching the bread, so that the human beings can eat
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
things that are good.
Amen. Na tunajua mkate ulioshuka toka mbinguni, Yohana anatuambia ni Kristo mwana wa Mungu.
And we know John told us the bread that came from heaven is Christ, the Son of God.
Amena. Yani hao hapa ndugu zetu wanakula kivuli cha chakula kilicho mbinguni.
They were eating an umbrella, a shadow of the food that's in heaven.
Amena.
Amen.
Chakula cha Mungu hakiwi uchafu.
The food of God is not dirty.
Ndiyo kwa maana utaona aliye mwana wa Mungu katika anapotajirika, utajiri wake hauchanganyi na uchafu,
That's why when somebody is a child of God, when they get rich, the riches are not mixed with dirt, because their things, they came down where things have been cleaned and fixed.
kwa kuwa vya kwake vimeshuka mahali pametengenezwa. Amena. Je, tuko tayari? Tumetengenezwa?
So are we ready? Have we been cleaned?
Kiongozi ni alisimama hapa akiongoza.
The moderator was here leading.
Nimesikia na sehemu fulani amesema tutie mioyo yetu tayari
I heard him saying, let's make our hearts ready
ili twende kusikia lile ambalo Mungu atasema nasi.
so that we can hear what God is going to speak to us.
Amena.
Amen.
Tunaendelea.
We are going to continue.
15. Na wakati wana wa Israeli walipokiona, wakasema wao kwa wao, hiki ni nini?
Ndiyo. Wana wa Israeli wakaona mkate juu ya umande, wakaulizana kitu hiki kitu gani?
When the Israelites saw the bread on top of the dew, they asked each other, what is this?
Hakika ndugu yangu mpendwa wa Mungu, wakati Mungu anafanya jambo kwa maisha yako, watu wataulizana.
When God does something in your life, people will ask each other.
Watu lazima wataulizana, kwa kuwa Mungu anafanya mambo kwa hali ya ukuu, kwa hali ambayo inashinda fahamu ya mwanadamu.
People have to ask each other. Because God is doing things in your life in a way that humans can imagine or understand.
Haleluya. Tunaelewana vizuri?
Do we understand each other?
Ambaye nimemwacha huenda ainue mkono. Mimi niko hivyo ili tupate kwenda tunaelewana.
We are going that way so that we can understand each other.
Haitakuwa na maana tuende kwa maneno mengi alafu tutoke tutengane bila kuwa na lile ambalo umelipokea. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Muda tutauhifadhi kama jinsi utaratibu unavyoongoza, lakini twende tunaelewana.
Amen.
Amena.
Amen.
Mpaka hapa bado hatujaachana, nategemea chakula ambacho wana wa Mungu wanakwenda ukipokea.
Ndio.
Food that the children of God were receiving, we heard that for it to come down,
Tumesikia kuwa ili kishuke panapaswa kwanza kushuka mamlaka ya Mungu, utukufu wa Mungu.
they had first to come down the power of God, the glory of God,
Amena.
Amen.
Unatengeneza chakula cha Mungu kinashuka.
to fix, to prepare, then the food of God can come down.
Amena. Wakashangaa, wakaona kitu cha ajabu, kwa kuwa Misri walikuwa bado kuona vitu kama hivi.
They were surprised and saw something they didn't know. Because in Egypt, they didn't see anything like this.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Nategemea na sisi kila mmoja wetu anakumbuka Misri yake.
I believe that every one of us remembers their Egypt.
Haleluya.
Amen.
Huenda nikisema Misri, pana wale wanakuwa wepesi kuelewa na wengine tunasema wakati ya upagani wetu tuliokuwa ndani.
When I say Egypt, there are those who may find it easy to understand, and for them it's when they were non-believers.
Haleluya. Tunajua chakula tulikuwa tunakikula, tunajua hali zetu ambazo tulikuwa ndani, lakini kwa leo tumesimamishwa na Mungu.
We know the things that we were eating, the food we were eating, but today we have been made to stand up by God,
Mungu anasema na kwenda kuokoa taifa langu.
and He said, go and save your nation.
Tuko katika safari ya kwenda katika ufalme wa mbingu.
We are on our way to the kingdom of God.
Ndiyo tunaendelea, mtumishi wa Mungu.
Kwa maana hawakujua kama ni nini.
Ndiyo.
Musa akawaambia, ni mkate Bwana aliyowapa ninyi kula.
Amena.
16.
Ndiyo.
Hivi ni neno Bwana aliloagiza mjio.
Simama kidogo. Hili ni neno ambalo Bwana amefanya nini?
Ameagiza.
Sio Musa anaagiza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
It says, it is the bread the Lord has given you to eat, not Moses,
Sio pastor anaagiza. Sio mwanadamu anaagiza.
not a man or the pastor,
Lakini ni Mungu Peke yake ndiye anafanya nini?
It's God who has given it.
Ndiyo, anaagiza kwa nani? Tunaendelea.
Mjiokotee kila mtu kwa kula kwake, omeri moja kwa kila mtu, sawasawa na hesabu ya watu wenu mtaokota.
Amena.
Amen.
Musa nawaambia kwa kupitia na Haruni, eti ambia wana wa Israeli kila mmoja aokote omeri moja kwake na kwa kila mtu wa hesabu ya ndani ya nyumba yake.
Moses told them to gather as much as it is a person needs to eat for how many people there are in a tent.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanaokotewa chakula gani?
What were they picking up?
Mimi mwalimu kila mara nauliza, jamani.
A teacher asks.
Muniweye razi nitauliza. Njoo nitaona kama vile huenda tuko tunaelewana.
That's how we'll know if you're understanding.
Amena.
Amen.
Wanaamriwa waokote chakula kilichoshuka toka mbinguni.
They were told to pick up the food that was falling from heaven in the camp of the Israelites.
Kambi ya wana wa Israeli. Baba anatoka anakwenda kuokota,
A father goes out and picks it up
analeta ndani ya nyumba,
and brings in the tent
anaikalisha familia yake yote, wanaanza kula chakula cha kutoka wapi?
and then gathers the family and sits with them. Then they eat. That's food that's coming from heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunaelewana vizuri hapo?
Ndio.
Je, wewe uko naokota namna gani chakula cha kutoka mbinguni?
How are you picking up food? How are you picking up food that's coming from heaven?
Watumishi wa Mungu wanatufundisha neno la Mungu.
Servants of God, they have taught us the word of God.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Je, namna gani wewe na famili yako unaishi na neno hilo kutoka kwa Mungu?
How are you and your family living with that word that's coming from God?
Sijui kama watumishi wa Mungu mna kingine kitabu chenu zaidi ya Biblia.
Hapana.
Tunasikia ni kitabu ni hiki hiki.
Amen. It's only one book that we have.
Na haya maneno yote ni maneno yametoka mbinguni.
And this word, they are all words from heaven.
Chakula kutoka mbinguni.
Food from heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana. Hivyo Musa kasema nendeni mkaokote.
Moses said, go and pick up.
Je, sisi tuko tunaokota?
Are we picking up?
Hapo pako ulizo.
There's a question.
Tia mwakili yako, nitie mwakili yangu, nijiulize, naokota omeri ya kuenea?
Ask yourself, are you picking enough food?
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndani ya safari kuokota chakula vinasumbuana. Tunaendelea.
17.
Ndiyo.
Wana wa Israeli wakafanya hivi, wakaokota, wengine kuzidi, wengine si zaidi.
Ndiyo.
Amen.
Amena. Unasikia wana wa Mungu alisema au kila mtu aokote omeri moja kwa kila mtu wa ndani ya nyumba yake.
They were instructed to pick up something, the food that matches the number of people that they have in their tent.
Maandiko yanasema wameokota je? Okay. Mungu awabariki sana. Naona kama tuko tunaenda sasa pamoja. Pako ambao waliokota zaidi na wengine
Some picked more than they should have, and some picked little than they should have.
haujaona hata hapa tukitoka nje habari zikiulizwa mpaka tunazungumza tofauti. Hamjavielewa hivi? Tukitoka nje utauliza yaliyoendelea huku, pako wenyewe watasema, pako wenyewe watashuka.
It's just like when you go outside and somebody asks you something, there's somebody who says a lot of words and some who don't say enough.
Mungu atusaidie sana. Lakini neno ambalo niko na kusudia eko ni neno ambalo ninasema hivi: waliambiliwa watoke waokotee familia zao.
The word that I'm trying to give you says this. They were told to go out and gather food for their family.
La huzuni kwa leo, mataifa ndiyo yako yanaokotea familia zetu, pahali pa sisi kama wazazi tuokotee familia tulete ndani ya nyumba, lakini mataifa ndiyo yanaokotea watoto zetu, alafu wanaleta ndani ya nyumba.
The sad thing is, the nations are the ones picking up for our families. Instead of us, as parents, instead of picking up for your families and bringing the house, but nations are the ones who are picking up and then giving your children in the house.
Hicho chakula kitalea mtu katika safari.
That food will not carry anybody through the journey.
Bwana Yesu atusaidie sana. Hicho sio chakula mpendwa.
That's not food.
Hicho sio chakula.
That is not food.
Chakula ni kile ambacho kinatoka mbinguni.
Food is the one that comes from heaven,
Mzazi unaruhusiwa kwenda kuokota na kuletea familia yako.
that the parent is allowed to pick up and to bring before the family.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Na wanaikaa ndani ya familia wanatumia.
And then they sit, and then they sit as a family and use it.
Huyu ni udhaifu ambao tuko tunakuwa nao katika safari yetu.
The weakness that we have in our journey, you find that families, we don't have time to sit.
Uko nakutana mafamilia, hatuna na muda wa kuikaa, kazi zinatusonga
It's a lot of work that's taking our time until the child of God, because he loved the world,
mpaka mwana wa Mungu juu ya kupenda ulimwengu anachukua utaratibu wa kufanya kazi,
he has taken the work.
hahesabu muda wa kuokotea familia chakula cha mbinguni.
He's not counting the time that is needed to pick up food for the family.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Alafu mtu ukimuuliza ndugu iko namna gani, anakuambia unajua maisha ya Marekani.
And then when you ask somebody, how's it going? They tell you, you know, life in America.
Siwazii kuwa itakuwa sababu tutasema mbele za hukumu.
Is that what you'll say on judgment?
Hatutasema tulikuwa tunaishi Marekani.
We won't say that we were living in America.
Wanaoishi Marekani ambao wanasimama kwa muda wao watarisi ufalme wa mbingu,
Amen.
And those who are here in America, who are using their time wisely, will stand before God.
na watakuwa washuhuda mbele zako, na watakuwa washuhuda mbele zako
And there will be testimonies before you.
wa kusema na huyu alikuwa Marekani.
There will be witnesses and showing you that this person was also in America.
Bwana Yesu atusaidie sana. Acha twende haraka muda ili tuokoe muda wetu. Tunasoma katika kitabu cha Daniel,
We're going to read the book of Daniel.
kitabu cha Daniel
We'll read the book of Daniel,
sura yake ya kwanza,
chapter 1.
tunaanzia mstari wa kwanza hadi wa 7.
I will Daniel 1, 1 to 7.
Kitabu cha Nabii Daniel sura yake ya kwanza mstari wake wa kwanza tesha ngapi?
Tuna mstari wake wa kwanza mpaka wa 7.
Ndiyo, mpaka 7.
Daniel chapter 1, verse 1 to 7.
Sura ya kwanza mstari wa kwanza hadi 7.
Ndio tunasoma kwa jina la Yesu.
Amena.
Amen.
Katika mwaka wa tatu wa utawala wa Yoyakimu mfalme wa Yuda, Nebukadneza mfalme wa Babeli alikwenda Yerusalema na kuzunguka kwa vita.
Hivyo tunasikia huyu Nebukadneza alikwenda kwa mwaka wake wa tatu akazunguka Yerusalema. Yerusalema ndiyo mji mkuu wa taifa la Yuda. Amena. Kwa kuwa
Then we see how Nebuchadnezzar went and surrounded Judah and got Jerusalem.
unajua kama vile wana wa Yakobo wako 12, ndivyo na miji iko 12, na ndio inafanya Israeli yote.
Like the way that there are 12 sons of Jacob, there are also 12 nations of that make up Israel.
Ndio.
2. Bwana akatoa Yoyakimu mfalme wa Yuda mkononi mwake pamoja
Ndio. Hivyo Mungu akamtoa Yoakimu mfalme wa Yudea mikononi mwa Nebukadneza. Bwana Yesu atusaidie sana.
Ndiyo.
Tuko tunaelewana?
Amen.
Amen.
Pamoja na nusu ya vyombo vya nyumba ya Mungu.
Hivyo pamoja na nusu ya vyombo ndani ya nyumba ya Mungu. Amena.
Amen.
Amen.
Katika kitabu cha Mwanzo,
In Genesis,
wana wa Israeli walipofika katika nchi ya ahadi,
when the children of Israel go to the promised land,
hapakukuwa makanisa mbili tatu kama gisi tuko tunaona leo.
there weren't multiple churches.
Kanisa ilikuwa hii wote, na kanisa ilikuwa huko Yudea,
There was only one church. And it was in Judah,
Yerusalemu.
in Jerusalem.
Amena.
Amen.
Wote walikuwa wakitoka wakina Benjamin,
Not all Israelites are from Judah, but the people from Judah are Israelites.
lakini Wayuda ni Waisraeli. Amena.
Ndiyo.
Ndio, tunaendelea.
Akavipeleka katika nchi ya Sinari kwa nyumba ya Mungu wake.
Hivyo vile vyombo, sehemu ya vyombo vya ndani ya nyumba ya Mungu, Nebukadneza kavibeba naye ndani ya nyumba ya Mungu wake. Huzuni sana. Ndio.
Akaingiza vyombo katika nyumba ya hazina ya Mungu wake. 3.
Ndiyo.
Mungu akasema na Aspenazi mkubwa wa watowashi wake, aingize wengine na wana wa Israeli, hata wa uzao wa kifalme na wakubwa.
Ndiyo. Ndiyo.
4. Vijana wasio na
Samahani kidogo. Tunasikia Aspenazi mkubwa wa watumishi wala wa matowashi, Nebukadneza akamwambia afanye nini?
Aingize wengine
Amena. Aingize wengine wanani?
wana wa Israeli.
Bwana Yesu atusaidie sana. Kanisa la Mungu, tufate neno la Mungu.
Amen.
Tumesikia Aspenazi katika hao wana wa Israeli atazame watoto wa nani? Pako. Turudilie ndani, mtumishi wa Mungu.
3.
Ndiyo.
Mfalme akasema na Aspenazi mkubwa wa matowashi wake,
Verse 3.
Ndiyo.
aingize wengine wa wana wa Israeli, hata wa uzao wa kifalme na wa wakubwa.
Amena.
Amen.
Mnasikia mahali swali ilikuwepo, watoto wa kifalme na wa watawala.
To bring the royal family and those from the nobility.
Katika kitabu cha Ufunuo
In Revelations, the word of God says,
neno la Mungu linasema sisi ambao tutakuwa tumeshinda tutafanywa kuwa wafalme na makohani.
for us who have won will be made to be kings and prophets.
Amena. Tazama Nebukadneza kitu ambacho yuko nafanya hapa.
What Nebuchadnezzar was doing here,
Hii ni picha ambayo waamini wa Mungu watakavyokuwa.
this is a picture of how believers of God will be.
Amena.
Amen.
Na ndivyo tulivyo hata leo.
And that's how we are today.
Nebukadneza katika wana wa Israeli wala katika wana wa Wayuda alichagua. Hakuita Wayuda wote wawalete.
Nebuchadnezzar, among the children of Israel, of Judah, he chose some. He didn't take all of them.
Katika Wayuda Nebukadneza tena amefanya nini? Amechagua.
Amongst the people of Judah, he chose some.
Na sisi ndani, niseme ndani ya kanisa tuko ndani wachaguliwa.
And then here in the church as well, there are some chosen ones.
Sio sisi wote tutaingizwa.
Not all of us will go in.
Usidanganyike.
Don't be lied to.
Usidanganyike kila siku kuingia ndani ya mlango.
Don't be lied to.
Usidanganyike.
Don't be lied to.
Kama unataka uwe katika wachaguliwa,
If you want to be amongst the chosen,
kula chakula kilichotoka mbinguni.
eat the food.
Kula chakula kilichoshuka, kisichofikia chini ya udongo,
Eat the food that came down from heaven, that didn't get to the ground,
ambacho kilifika juu ya umande.
that came up on the dew.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hivyo sasa huyu Nebukadneza akatoa hii amri ya watoto wa kifalme na watoto wa watawala ndio wachaguliwe, kwa sababu hawa watu.
Nebuchadnezzar,
Endelea mtumishi wa Mungu.
Ndiyo. 4.
Ndiyo.
Vijana wasio na kipunguo, lakini wenye uso mzuri, mafundi katika hekima yote
Ndiyo. Mafundi katika hekima.
yote.
Unajua kama wewe ni mtoto wa ufalme, utawala wa kifalme inakuwagaje? Huyu akitoka pako kuchagula, pako raia tena watachagua. Kwa nini?
when there's a king, when he leaves, they don't choose somebody else.
Mfalme akifa, raia hawachagui.
When a king dies, they don't choose somebody else.
Ni mle mle katika uzazi wa mfalme panatoka ndani mwingine mfalme.
In his family, another king comes.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Na kama patatoka ndani kizazi cha mfalme,
If there's a family of nobles,
mara moja hapa neno la Mungu linatuonesha na kutufundisha kuwa watoto wa ndani ya ufalme wanafundishwa
we know that in this family, the children of kings are taught
ili aje kuwa mfalme, lazima watoto wa kifalme waanze kufundishwa maneno ya ufalme.
so that he can become a king. So the children of the kings are taught.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ili tuje kurithi ufalme wa mbingu,
Before we leave the kingdom of God, we have to
inatubidi na sisi tuanze kufundishwa.
be taught.
Amena.
Amen.
Hivyo sasa Nebukadneza kwa kuwa amekuwa anafunuliwa hii siri kubwa
So Nebuchadnezzar, because it was revealed to him a big secret that a king's child
kuwa mtoto wa ufalme anapaswa kuwa ni mwenye elimu tosha,
has to be wise.
ndiyo kwa maana amechagua katika Wayuda.
That's why he chose amongst the people of Judah.
Ndiyo kwa maana tutachaguliwa ndani ya kanisa.
That's how we'll be chosen in the church.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Lakini tukiwa makini,
But if we're not careful,
tukiwa katika wale wanaotoka asubuhi na kwenda kuokotea kizazi chetu chakula,
if we're amongst those who are living, if we're amongst those who go and take for our families food,
chakula chao cha kutosha sawa na neno la Mungu, ndugu zangu, hakuna shaka, hakuna shaka sisi ni watoto wa ufalme.
food that is enough, as the word of God says, there is no doubt that we are the
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
children of the kingdom.
Amen.
Liliopo ni kuchunguza watoto wa kifalme na watawala ndio wako wanachaguliwa.
Look at this, the children of the kings and the nobles are the ones being chosen.
Na leo ukiona Mkristo ambaye anashika neno la Mungu, ndugu zangu, dunia haitakupa amani
And today, when you see a Christian who's abiding by the word of God, then the world won't give you peace.
na utajitenga,
And you'll distance yourself.
utajitenga na dunia, hutofanana na dunia kwa sababu wewe ni mtoto wa mfalme.
You'll distance yourself from the world. You'll look like the world. You won't look like the world because you are a child of the
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
king.
Kwa kuwa wewe ni mwenye kujaa akili na hekima yote,
Because you're full of wisdom and intelligence, you will distance yourself.
utajitenga. Tunaendelea.
Wenye akili katika kujua, wenye kufahamu elimu, watakaoweza kusimama nyumbani mwa mfalme.
Ndiyo. Amena. Unasikia wenye elimu, yani watoto wa kifalme wanapewa elimu
Those with knowledge, the children of the king have to have knowledge to know everything.
kwa kujua yote. Watoto wa kifalme na watawala.
The children of the king, so they can be rulers.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Sasa la huzuni ni hili.
What's said is that.
Hivi sasa leo wanaoitwa eti sisi watoto wa kifalme, ikifika muda wa neno la Mungu, sababu zinakuwa nyingi.
And then what's said is that us who are supposed to be God's children, when it's time for the word of God, so many excuses.
Sasa ya neno la Mungu ndio unaona
When the word of God is about to come, then people start falling asleep.
kuitika isiyokuwa na mazungumzo inaanza kutendeka.
And then things that just don't need to be discussed start happening.
Kutoka toka kunaanza tendeka.
Going out unnecessarily starts happening.
Mazungumzo yanaanza kuwa.
Conversations start happening.
Tutakuwa na akili ya kutosha kufahamu yote namna gani?
How are we going to have the knowledge to know everything
Na sisi hatutaki kufundishwa.
Ndiyo.
when we do not want to be taught?
Hatutaki tuikae tutulie,
We don't want to sit down and wait so we can eat the food.
tukule chakula ambacho umande umeshuka, chakula kikashuka juu ya umande.
Amen.
So the one that the dew came down and the food came on it.
Bwana Yesu.
Haleluya.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio tunaendelea.
Tena alimwambia awafundishe elimu na lugha ya Wakaldea.
Tena Nebukadneza kamwambia Ashpenazi, tena wafundishe lugha za Wakaldea na nini?
Na elimu.
Na elimu ya Wakaldea. Bwana Yesu atusaidie sana.
And Nebuchadnezzar told Ashpenaz to teach them the Chaldean language and literature.
Ndugu zangu, hivi uko nakutana Mkristo anazungumza lugha za Kikaldea.
You find Christians, they are speaking Chaldean languages.
Dunia iko inatuchukulia watoto
The world is taking our children
na kuwafundisha lugha yao ya Kikaldea
and teaching them language, their own language,
na ufahamu wote tosha wa Kikaldea.
and things that they need to know of Chaldea.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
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 Pasio mwenata nielewa isivyo.
I think everybody understands.
Tunaelewa gisi dunia iko nafundisha watoto wetu lugha ya Kikaldea.
We understand how the world is teaching our children the language of
Haleluya.
Amen.
Chaldea.
Tuko tunaelewa.
Do we understand?
Mwana anaweza kuwa ameelewa atujibu, saa zingine atusaidie.
If somebody understands, help us.
Lugha ya Kaldea
Inapeleka watoto katika inapeleka watoto nje ya neno la Mungu.
Ndiyo.
Sisi wazazi tuko tunaona.
Ndiyo, Mungu akubariki, anajitahidi kwa sababu pako wengine atasema saa zingine, ina maana watoto wetu kujua Kiingereza ni lugha ya Kikaldea, si ndivyo?
Yeah, as she said that the Chaldea, the world teaching our children Chaldea means that they're teaching them things that are not of God.
Yeah. Wamoja wanaweza wakafikiria hivyo, lakini sio hivyo.
That's not, knowing English doesn't mean that.
Mtu asifikirie hivyo hata kidogo, wala sio hivyo.
Amen.
Lugha za Kikaldea ndivyo uko naona watoto wetu pahali pa kuzungumza neno la Mungu, pahali pa kusema sawa na mwana wa Mungu, mtoto wa kifalme, unakutana watoto wetu wanakuwa wanaongea hovyo hovyo,
The language of Chaldea is when we're referring to when our kids, instead of speaking godly things, they're just talking about other things that don't matter.
kwa sababu ulimwengu,
Because the world,
ufalme wa Wakaldea
because the kingdom of Chaldea has taken our children.
umechukua watoto wetu, wenyewe ndio wanakuwa wanaanza sasa kuandaa.
Then they're the ones preparing.
Hapo katika kitabu cha Kutoka tumeona mzazi alikuwa akienda kuogotea chakula watoto, anawapatia.
Here in the book of Exodus, we see that the parents were picking up food for their children and giving them.
Kwa kuwa tumesikia hicho chakula ni neno la Mungu.
And we heard that that food is the
Amena.
Amen.
Ila sasa hapa wakina Danieli
word of God. But here in Daniel,
kama watekwa waliokuwa katika nchi ya mataifa,
but for the kids who were outside of the kingdoms,
mataifa ndiyo inaanza kupatia sasa chakula, elimu,
food and education and education and teaching them their language.
inawapa elimu na kuwafundisha lugha yao. Unakutana Mkristo, ukiongea na Mkristo unasikia maneno ambayo yako yanamtoka mkinywa chake, unasema
You see that Christians. And then as a Christian, you just hear some words that are coming out of their mouth.
unakutana, ukikutanana na ndugu unamwambia, ndugu yangu na habari, nilikutanana na Mkaldea hapo,
So people like that, when you meet them, they're people of Chaldea.
nilikutanana na Mkaldea.
People like that are people of Chaldea.
Tayari mimi ukisema hivyo naelewa kuwa umekutanana kweli, nitasema pole kwako tu, umekutanana na Mkaldea.
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hiyo ndiyo shida ambayo tuko nayo.
That's a problem we have.
Ulimwengu uko natafuta ni wana wa ufalme.
The world is looking for the children of the king.
Je, wewe uko tayari kutoka na kwenda kuogotea kizazi chako chakula cha kutoka mbinguni?
So are you ready to go out and pick up food for your children, food that's from heaven?
Twende haraka.
5.
Ndiyo.
Mfalme akawaagiza posho ya chakula cha mfalme na ya mvinyo iliyokunywa, na aliagiza walishwe miaka mitatu.
Ndiyo. Mfalme akaagiza wapewe chakula cha kifalme na mvinyo wa ufalme, na hivyo vitachukua miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka 3.
The king assigned them daily provisions from the royal food and wine, and they were supposed to be trained for 3 years.
Hapa vilipita vinanipatia kufikiria Yesu naye alitufunza miaka mingapi?
Mitatu.
Miaka 3.
That made me think about how Jesus taught us for 3 years.
Katika miaka 3 mwanadamu tena aliumbika.
In 3 years, was a man was made again.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Naona hii picha ya Nebukadneza,
I see that this picture of Nebuchadnezzar
naye yuko anatengeneza mtu,
he's also forming a person, a child of the king, a child of the kingdom in 3 years.
mtoto wa ufalme, mtoto wa utawala ndani ya miaka 3. Unaona mambo yako yanaenda yanakutanana. Hapo ilikuwa kwa kuwa neno la Mungu linasema agano la kale ni kivuli cha agano jipya. Bwana Yesu atusaidie sana.
The word of God says that the Old Testament is a shadow for the New Testament.
Hivyo sasa wakaamriwa kupewa chakula, mvinyo, vyote vya kifalme wapewe.
They were told to be given food and wine, all the things of the kingdom.
Tunaendelea.
Ili kwa mwisho wa wakati ule wasimame mbele ya mfalme.
Mwisho wa miaka 3 wakuje mbele ya mfalme wasimame.
At the end of those 3 years, they were to serve in the king's court.
6. Basi katikati yao wa wana wa Yuda walikuwa Daniel, Anania, Misaeli na Azaria.
Ndiyo.
7. Na mkubwa wa watoashi akawapa majina, akaita Daniel Belteshaza na Anania Sadiraki, na Misaeli Meshaki, na Azaria Abednego.
Ndiyo. Ndiyo.
Amen.
Amena. Hivyo tunasikia majina yao, lakini mkubwa wa matoashi akafanya nini? Akabadili majina. Na haya
They had their own names, but the king's, the chief of the court changed their name.
12 hadi 17.
ndiyo.
Ujaribu watumishi wako,
Huyo ni Danieli anaomba hivyo, anamuomba.
ninakuomba, siku 10, na watupe sisi mboga kwa kula na maji kwa kunywa.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
13.
Ndiyo.
Kisha nyuso zenu zitazamwe mbele yako na nyuso za vijana wanaokula chakula cha mfalme.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Hapa Danieli anaomba fungo wala funga ile ambayo tunafanya mafungo ya siku ngapi? Hapa nakwenda mfumo wa mfungo wa siku 10 bila kula chakula cha kifalme, kwa kuwa hiki chakula cha kifalme ndiyo.
So Daniel fasted for 10 days from the king's food.
Hiki chakula cha kifalme
Because the king's food
kilikuwa chakula ambacho walikuwa wanatolea kwanza ile miungu yao.
is food that they were first given to their idols.
Hivyo ndivyo Nebukadneza ilikuwa maisha.
And then Nebuchadnezzar as well.
Anatolea kwanza miungu yake, alafu analeta baadaye anachangia na Mungu wake.
He was first giving it to his idols. And then whatever is left, he shares it with his God.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Amen.
Si tulisikia kuwa sehemu ya vyombo vya ndani ya nyumba ya Mungu alivileta navyo ndani ya nyumba ya Mungu wake.
We heard that Nebuchadnezzar took vessels from the church of God and took them to his own God.
Bwana Yesu atusaidie sana. Na mwenyewe alikuwa akitoa dhabihu kwa Mungu wake.
And he was also giving gifts and sacrifices to his own God.
Halafu hicho chakula ndicho naye anachangia
And then he was also sharing that food with his God
na Mungu wake na walio wa ndani ya nyumba yake.
and the people in his house.
Lakini watoto wa kifalme wakasema hapana,
But the children of God said, no,
sisi hatuwezi kula chakula hiki.
we can't eat this food.
Kwa sababu gani? Kwa sababu hawa wakina Danieli wamekula chakula ambacho kilishuka toka mbinguni.
Because why? Because Daniel, they ate food. They've eaten food that has come from heaven.
Wazazi wao hapo mbeleni waliwaogotea.
Their parents before picked up food for them from heaven.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Katika lugha ya kusikilika za uwepesi, ni watoto wa kifalme ambao wamefundishwa upendo wa Mungu, njia za Mungu, amri za Mungu, mapenzi ya Mungu, wakasema sisi hatuwezi jichafua.
In a simple language, they are children of a kingdom that were taught the love of God, the way of God, the commandments of God, the love of God. And then they said, we cannot make ourselves dirty.
Ila ni huzuni leo sasa tuko tunajichafua.
But it said today, we are making ourselves dirty.
Tunaitwa watoto wa Mungu lakini tunajichafua.
We are being called the children of God, but we're making ourselves dirty.
Nani hapa wanamwambia seme kwa mfano ninatoa. Unaona panakuja watu wanaagizwa eti uende kuishi kule hekuluni. Nani ambaye anaweza kataa chakula cha kule hekuluni?
White House.
So if they ask you today to go and live in the presidency,
Nani anaweza kataa?
who will refuse?
Hiyo ni kweli.
That's the truth.
Hakuna mwana anasema uongo. Hiyo ni kweli yetu sisi binadamu.
Nobody's lying. That's true for us humans.
Niende kuikaa na Biden leo.
If they ask you to go live with Biden, everybody will go.
Tuambizane ukweli. Tuambizane ukweli kama wana wa Mungu. Si utasema na mimi sasa napata neema.
You'll say that I also have grace.
Utasema ndo jibu, ndo maisha ya jibu.
You'll say this is the life of getting answers.
Bwana Yesu atuhurumie sana.
Amen.
Na atusaidie.
Amen.
Ndio.
Na utendee watumishi wako kama unavyoona. 14.
Ndio.
Basi akawasikiliza kwa neno hili, akawajaribu siku 10. 15. Na kwa mwisho wa siku 10 nyuso zao zilionekana nzuri zaidi, na miili yao ilikuwa imenenepa zaidi kuliko vijana wote waliokula chakula cha mfalme.
Bwana.
16.
Ndio.
Basi yule msimamizi akaondoa chakula chao cha mvinyo na mvinyo waliopewa kunywa, akawapa mboga. 17.
Basi kwa habari za vijana hawa wane, Mungu aliwapa kujua na uweza sana katika elimu yote na hekima.
Ndiyo.
Naye Daniel alikuwa na ufahamu katika maono yote na ndoto. Amen.
Amena. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tunasikia chakula chao kilikuwa chakula gani?
You see the food that they had?
Mboga, majani.
Vimboga mboga.
They started eating vegetables.
Hakuna hata siku moja waliwahi kutolea miungu yao mboga, vimboga mboga hawakukuwa wakivitolea miungu yao.
That kingdom never used to take vegetables for their idols.
Miungu yao alikuwa kitolewa ni wanyama.
The idols only like meat.
Bwana Yesu atusaidie sana.
Amen.
Ndio kwa maana unaona wakina Danieli waliomba vimboga mboga, kwa sababu vimboga mboga havikukuwa vinatolewa mbele za miungu yao
That's why Daniel, they wanted vegetables. Because vegetables were not being offered to the idols.
ya hawa Wakaldea. Unaona katika kitabu cha Timotheo ndiyo panasema mwana wa Mungu ujifunze kuishi ndani ya neno la Mungu, kwa kuwa neno la Mungu
In the book of Timothy, it says, child of God, teach you yourself how to live in the Word of God,
linakupatia uzima wa kiroho pia na uzima wa kimwili.
because the Word of God gives you life spiritually and
Amen.
Bwana Yesu atusaidie sana.
physically.
Amen.
Lakini wanadamu tuko tunatafuta uzima wa kimwili, uzima wa kiroho, uzima wa kiroho tuko mbali.
But human beings were only looking for health physically. For our spiritual health, we are very far.
Ndio kwa maana unaona mwanadamu kila mara anakimbilia mwili wake,
That's why you see human beings, men are always running to their flesh.
lakini kukimbilia roho iko mbali.
But to run to your spirit,
Kristo apewe sifa, kwa kuwa ndugu zetu hawa wanatuwea mfano
Amen.
these brothers of ours were given to the king
kwa kutukumbusha siku ya leo tena,
to remind us again of today,
kwa kutukumbusha tena siku ya leo
to remind us today,
tutafute mambo ya mbinguni
let's look for the kingdom of God instead of the things of the world.
kulikoni mambo ya dunia. Hilo ndilo neno la Mungu ambalo Mungu amependa tulichangie.
That's the word of God.
Sisi sote tumelisikia. Mungu apewe sifa.
Amen.
Amen.
Nitauliza nasema hivi, ni katika yote ambayo yamesemewa mbele zako umeelewa nini?
I've been asked that everything that was said here before you, what did you understand?
Lile ambalo Roho Mtakatifu alipata kukuelewesha, nitakusii ukamate hatua.
What did the Holy Spirit make you understand? Whatever the Holy Spirit made you understand, keep that in your heart and do as the Holy Spirit is speaking to you in your heart,
Tenda kama vile Roho wa Mungu anavyosema pamoja nawe ndani yako, ili usijichafue na chakula cha Wakaldea, kwa kuwa wewe unastahili kuishi kwa chakula kilichoshuka toka mbinguni.
so that you cannot make yourself dirty with the food of the Chaldeans, because you are worthy of living with the food that came down from heaven.
Hicho kitakutunza daima maisha yako.
That will treat you better.
Usiogopee mwili, ogopea roho yako, na Mungu anataka roho yako.
Don't be scared for your body, scared for your heart and your soul, because God wants your soul, your spirit.
Hautapona kwa dhahabu na fedha, lakini kwa damu yake Yesu tunapokea wokovu.
You'll not be healed by gold, but by the blood of Jesus we are getting salvation.
Bwana Yesu apewe sifa. Tashukuru Mungu kwa neno.
Thank you, God, for the word.
Tashukuru Mungu kwa neno hili ambalo Mungu anasema nasi.
We want to thank God for the word that He's spoken with us.
Kama vile tulisema, lile ambalo Mungu amekuelewesha upate kulitimiza kwa maisha yako.
As we have said, whatever God made you understand, I hope you use that in your life.
Tunashukuru Mungu.
We thank God.
Baba Mungu, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi na Mfalme wetu, tunasema sifa na shukrani na asante vidumu kwa vyako daima milele, kwa kuwa wewe ni mwema tena mwema siku zote.
Haleluya sana.
Unatupenda zaidi ya jinsi tunaweza kujua na kuelewa, kwa kuwa Bwana, ishara matendo yako yashuhudia wewe Kristo, upendo wa Mungu kwetu. Bwana, tunasema asante. Tunasema asante kwa kusema nasi tena kwa muda tena kama huyu. Bwana, ina maana hutamani kuwa tutaangamia, unatamani tuishi kwa chakula kitokacho mbinguni.
Iko juu.
Hakika hivyo ndivyo ilivyo, kwa kuwa ulimwengu umejikusanya kwa kutuokotea chakula, kwa kuokotea kizazi chetu chakula. Bwana, tunakataa katika jina lako Yesu Kristo wa Nazareti. Tunaomba uwezo wa Roho Mtakatifu tupate kuongozwa Bwana, kwa kuokotea jamaa zetu chakula kutoka mbingu, ili Bwana watoto wetu, kwa kuwa sisi ni wana wa ufalme na sisi ni wafalme, sisi ni watoto wa utawala na sisi ni wana wa utawala. Bwana, ulimwengu unatamani kutuangamiza na kutuchafua. Bwana, tupe nguvu, tusimame imara kwa mtu unaofaa na usiofaa. Bwana utukuzwe, Bwana Kama watoto wa ufalme tusijichanganye na kujichafua, bali Bwana tuishi kwa kulinda Bwana kilicho ndani yetu. Sifa na shukrani na asante kwako Yesu. Bariki neno lako, bariki neno lako, bariki taifa lako Bwana, tupate kulinda neno lako. Roho wako Mtakatifu anayefunza zaidi ya mwanadamu, Bwana azidi kutufunza kwa uwezo wa hekima yako, tulinde matakatifu yako. Asante na shukrani ni kwako milele daima, tunaomba amena.
Amen.